Ladies.
Kama uko kwa hii life umesikia. Suriet. Mademu wenye mnataka Collo. Mtu yote unataka Collo, umesikia?
By the way, Collo, Omondi, nikikuja nikuletee nini? What do you want? Gadget.
I have a Mercedes now, so maybe nataka laptop. I only do latest models of items. Only latest model. Don't bring anything.
Apple,
No, not other than latest.
Apple or what? Okay, just tell me what you want.
Of course.
I'll bring it for you.
Laptop is MacBook. If it is not a MacBook, you just give it to Geoffrey.
Okay.
Na ni wewe unajua hata laptop yangu yenye natumia hata kwa kazi.
All right.
It's very expensive.
Yenye hata hata jui.
Okay, I'll bring you Oppo.
Haya, sawa. I'll be waiting.
Laptop ya
Oppo laptop.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nani sheria ametusiwa kweli? Si hao wanapendana.
Anyway, hebu nenda kwa nyuma ya
Wanakutaka. I think kama uko hapo unasikia. Na nilikuambia. Yuko hii Ujerumani but sijui
Me, I am very honest. I am very allergic.
Queen.
I am very allergic to broke ladies. I am very allergic.
We uko huko background hata tukusikii. Ati Queen Omondi utabakwa.
I am very
Eh,
kama uko kwa hii life
allergic.
nitambaka venye inafaa.
usikiliza. Ndio
Nitambaka.
Nitampenda vizuri sana, lakini I'm very allergic to broke ladies.
Eh.
Kama uko kwa hii life umesikia. Suriet. Mademu wenye mnataka Collo. Mtu yote unataka Collo, umesikia?
By the way, Collo, Omondi, nikikuja nikuletee nini? What do you want? Gadget.
I have a Mercedes now, so maybe nataka laptop. I only do latest models of items. Only latest model. Don't bring anything.
Apple,
No, not other than latest.
Apple or what? Okay, just tell me what you want.
Of course.
I'll bring it for you.
Laptop is MacBook. If it is not a MacBook, you just give it to Geoffrey.
Okay.
Na ni wewe unajua hata laptop yangu yenye natumia hata kwa kazi.
All right.
It's very expensive.
Yenye hata hata jui.
Okay, I'll bring you Oppo.
Haya, sawa. I'll be waiting.
Oppo laptop, the latest one.
Laptop yenye natumia hata kwa job ni kali.
The latest one.
But kwa nini itishe laptop badala useme wakubaie nyumba next?
Nyumba gani ndio wakuje na excavator wabomoe? Nyumba najibaia.
Inakuhusu aje? Unajua kama ako na nyumba, unajua kama anajenga.
Nyumba najibaia. Unataka akuje na excavator.
Usiongee kitu hujui, Geoffrey.
Udhani mimi ni mjinga?
Geoffrey, usiongelelee kitu hujui.
Ndio akuje na excavator.
Unajua aje?
Mi niligundua wamama ukishawakula wakue block block wanakuwa mapyetu. Wako mawazimu, hawayuko normal.
Mi si mama. Eh.
Ai, jikubalini nyinyi wamama, msijifanye wasichana.
Oh. Okay.
Baby,
Nikisema mi ni mama basi ni hivyo.
we ni mama.
Ushaiona sura yangu? Ushaiona sura yangu ndio ukajua mi ni mama?
Ukiona
Ebu uliza Collins. Ebu muulize, muulize miguu yangu inakaaje, muulize kamwili kangu kanakaaje.
Koro, ukipigianga FaceTV video call unamwonanga ni mtu amefika 40 years ama
I am petite. Excuse me. Ebu uliza Collins, mwili yangu inakaaje,
Koro, ukimpigianga anakanga mtu wa 50 ama 40s ukimpigianga video call.
Money, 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 money talks.
muulize, atakwambia.
O hata akue 90 wewe hutaki kujali. Koro utakuja kuua wa mama wazee.
Eh, eh.
Ah, guys, huyu bora pesa inaongea,
Wewe ni umbwa. Wewe ni mjinga man. Acha ujinga. Guys, kama hujafollow Mondi FM, Follow Mondi FM, we are back.
lakini kwa nini umepea sio hivi?
Nimekuwa mgonjwa sana lakini nimepona, tumerudi. So Mondi FM is back on top.
Geoffrey, do you want me to tell you my real age? Nikwambie age yangu?
Unajua uko 38.
No,
Wewe ni rika ya Steve Nice.
I'm 34.
Wow, umenishinda na miaka 2. Sometimes hata msionanga haka sherini kadogo.
Geoffrey uko 36 years. Kwani wewe ni mkubwa aje?
32.
So I will be 32 in the 5 years. Ah, lakini wewe ni mtoto mdogo. Lakini uko na kasura kazuri kakudinywa.
Sikoro unapenda mataku hapo unapenda kuba eh.
Hey, baby, koma, koma. Wewe, shut up.
We koma. Huyu best TV hawezi kuona mtu akiambiwa ni mzuri. Sielewi kwa nini yako hivi. Angalia ndani yangu vile ni fresh. By the way, hata msione haka sheria ati ni kadogo, haka sheria ni kamzee, ni vile akanoni akakui.
Hmm? Ulikajulia wapi?
We, koma.
Koma, Cheryl. Stop.
Ninakajua.
Thanks, Julie. Judy. Judy, Judy, thank you.
Guys, yake mimi nimetoka sokoni ndio nimekuja, angalieni matoke. Thank you Judy baby. Koronge kwa hapa nikupikie matoke, wachana hawa mama wazee.
Wewe, koma. Kwani unafikiria Collo hajakuja kwangu nikampikia omena? Yeye anapenda fish.
Ah, wewe ulimpikia omena karibu hata
Ebu waambie, nikupikia nini? Ugali na nyama, samaki, tilapia and omena na mrenda on the side.
fresh fresh matoke kweli.
Ndio upikie Collo.
Nataka nipike matoke kidogo.
Kichwa yako ni nzuri Geoffrey, kweli.
We, mimi nakushukuru nipikie bisi.
Kwani nana kwa soko saizi
Si mimi
ni sherehe ama nani?
nishatoka kwa soko. Niko na relationship iko na pesa but haina love. Sijui nitaanzia wapi.
Ah?
Ai, mtu uko na mtu ako na do but hii pesa sio kila kitu.
We chukua pesa. Kwani Geoffrey, you haven't learned from Collo. Collo language yake ni pesa, sawa? We chukua pesa uondoke, sawa?
Yani mi nataka mtu ananionyesha vile Collo ananionyesha.
Hakuna kitu kama mapenzi. Unachukua kenye unachukua, unatoka, unakimbia mbio.
Mm. Hebu kwa nyara siku hizi.
Thank you. Ati mapenzi, mapenzi wapi?
Siku hizi hata kupata hii lion TikTok ni ngumu. Best TV siku hizi utumangi lion.
No, I give
Najua
Sunday, thank you so much.
responsibly.
Thank you so much.
Unajua sasa nitatuma
ulisota.
Eriko, Eriko bana nitumie manikano ya nini lion yangu.
Lions saa ngapi na Collo anahitaji kukula. Mi sina hiyo time.
Ati wewe kirasimishi. Kirasimishi my God.
Ni sawa tu, hakuna shida.
Mara jana nikakuona kwa Menes ukirasimisha.
Wacha ni Geoffrey, wacha nikwambie kitu. Unajua kwa nyumba yangu kuna nguo za Collo kwangu.
Yaani huu ni Best TV alikuja akageuka hivi ama ni mwingine?
Ah, nimalize kabisa.
Hapana, hii TikTok basi inaroganga watu.
Collo ni mrogi.
Ah.
Wala kama huyu aligeuka akakuwa fyetu.
Nguo zake
Ah, ah.
Ah.
Umeitarajia wale mademu wenye wangekuwa fyetu ndio wanakuwa fyetu, ama koromo kusha wakula wanaruka vitu.
muulize nyumba yangu inakaa aje, atakuambia hadi nguo zake ziko huko, hadi boxer yake imebaki na
Kwani watu wenye wako na do wanakosanga mapenzi?
Ah, mi niko na mapenzi, si mi napenda Collo na ananipenda.
Uongo una. Huyu hana mapenzi wanaye, trust me guys. Guys, simuni gift jamani malayo. Alafu
Mtati sana
una kati sana.
sana.
Itabidi tu mti. Uliza Collo. Na hakuna TikToker, any TikToker.
Collo mwenyewe anasemaje? Collo unasemaje we mwenyewe?
Thank you, Magda.
Nataka niweke full tank, sijalipa rent. Nataka kuenda
Hapo sasa.
Hey God.
na
Hey.
Hata kuna mtu ameniambia kabisa anataka Collo, nikamwambia we wekelea pesa ya nyumba kila mwezi. Pesa aka
Saa hii tuna fuel Mercedes.
Pesa ya mafuta.
Saa hii tuna fuel Mercedes, sio gari hivi hivi.
Pesa ya mafuta, pesa kila
Collo amesema anataka rent, anataka full tank.
hapo sasa,
Mapenzi nayo inanoga.
Bado sijaenda ushago, school fees ya mtoto.
School fees after hapo sasa mapenzi ndio anakupenda sasa zaidi.
hapo sasa. Ai, mimi maneno kama hayo mimi siwezi, mimi ni wa emergency. Mi nataka nikienda Kenya naita mtu nambaia samaki ya tu.
Okay. You know what? Watch this space. Collo is not renting anymore.
Sometimes mnaidingi
Useme hivyo watu wa kijiji. Useme hivyo watu wa kijiji wasikie waniroge nikufe bure.
ala si wa kijiji.
He's not gonna rent no more.
Kora anakuambia hivyo, alafu next month ushinde kulipa nyumba ukuje hii TikTok tutacheka.
He's not renting any. If only you people knew. Hakuna kitu mnajua. He's not gonna rent anymore. Why? Why should he rent?
Okay.
Huh?
Wa?
Wacha tuangazie after one year tutasikia Kora anaama.
Mbona rent? Akiwa na the best TV, Collo is not renting anymore. For your information, FYI.
Koro usidanganywe ukahamia nyumba za wamama alafu wakakufukuza usiku wanakuambia pack your things.
Guy kama venye walifanyia Starboy.
Si mi najua. We Magda uko aje vyetu neso niko aje.
Tuko tu tunakazana.
Siku hizi unajua mi nimepoa TikTok, sitaki drama mingi.
Siku hizi by the way unaanga drama Geoffrey, it's good.
Because ina grow, kuna vitu nafanya huku Jerumani inafaa kugrow, kucool down. Huwezi kuwa mdosi wa kitu fulani huku alafu ukuwe na kielele on.
Hiyo ni mboga unakata ama ni dania?
Ndani anataka kubaki iwekwe kwa freezer
Oh.
ndio isiharibike. Si nimetoka sokoni.
Oh, but Geoffrey na Magda kidogo tu.
Ati
Niulize, hebu niulize nani Sherry. Sherry mambo. Yaani Geoffrey ongea ongea basi.
Yaani ulikuwa umetunyamazisha alafu amekunyamazia.
Tena kwa nini uitikii huyu labda huyu ndio kutoka kwa vizuri.
No, maybe ako busy.
Ametunyamazisha juu ya hiyo.
Maybe ako busy, maybe.
Ndani unaweka kwa freezer. Ama wewe hujawahi tumia maneno ya ndani. Labda wewe ni ule ume
Last night, yesterday we had ngemi za Wakikuyu. Unajua mi ni Mkikuyu kabisa eh?
but
So
Ah, kumbe we ni Mkikuyu, we didn't know.
uendangi.
Magda de Mugikuyu kagurukaga.
Si hapo.
Asi nilikuwa na I was being sarcastic we na wewe.
Yako na nyumba nini kunaitwa aje huko?
Kila mtu anajua we ni Mkikuyu ati unatuambia.
So last night, we hosted DJ The Bull, and it took us a long time since last year November angeweza kupewa visa, but eventually alikuja.
Yeye ndio ufanyanga ngemi hata huku Germany.
Man, digida digida
Na vile anakujanga huku Germany kila saa.
digida huku, wacha nikwambie, Australians ni wajinga sana. Tumesumbuka kumtafutia visa, amekuja. Anyway, alikuja. So leo tukampeleka place inaitwa Swan Valley for wine tasting.
Yeah.
Wine tasting. The Bull, we reke anywe wine eh? Amelewa.
Kwani hajui kutest una umezangi?
No, me I do wine tasting.
Kwani hamkumwambia?
If I don't want to buy, I will go and taste all of that and then I'll walk away. Hi. Si unawatumia tu hivyo. Si ni wine tasting. So he loved it at the Swan Valley in Perth, Western Australia.
Yeah.
Nadibul anarudi home, I think on Thursday.
Alright. Yes.
Tulimhost and he was very happy. We had the Gemiru kangaroo.
Pia
So tuliita Gemi Roo, Gemi kangaroo, right? Because when they did it in the USA, someone got meta watia, waliwapeleka kotini, like, oh, you cannot use our trademark, Ngemi. So now tumechangamka. Okay, Ngemi Ru, Ngemi UK, Ngemi wherever. Hey, Dibul alitubamba jana usiku. Guy, tulifurahia sana na tukasema.
Na vile anakujanga huku, unaona last round alikujanga hapa karibu na kwa kwenye walikuwa wameweka show like 5 minutes walk away. Angalia ndani yako
Yeah, Dibul is still here. Ajaenda home bado. Na niko na gift ya MC Chris, nampatia watch apelekee MC Chris because he's my very good friend.
Hata watu wametoroka sasa, kila saa chai chai, si watu mkuange kama wa Nigeria sahii wangekuwa wanaongea ni marayo zinaruka hapa. Sasa huku ni kama mtu amekunia kwa forest, mainzi ziko kwa mavi. Sometimes wa Nigeria ni marayo zinalia, but sasa huko wa Kenya ni mainzi mavi zinakunia ukikula. Mimi nilikute nyinyi ni mnapenda watu wakiwa na vita, but kwa kiti ya bure sasa akijiji sisi hatujiji bibi hapo sasa, hizo ndio vitu zinatakikana. Gift gift Malions Eliko ng'ang'ana
Haya. Nilikuwa na call mtu hapa nimemaliza. We Eriko, lion yangu iko wapi bana? Ha? Guys, mko aje? Geoffrey,
wako eh,
habari ya chamani?
mzuri.
Okay.
Si sasa uliacha uko single sasa, ni si uko single sasa nikulete?
Yes, Eriko. Na mimi saa hii niko expensive, utafuel Mercedes ama
Ah, wacha kuniambia maneno ya kufuel.
mimi ninunue gari jana alafu unilete na Germany, niwache gari yangu.
Sasa gari si unaweza iweka ikwe nini
Wewe ni mwenda wazimu.
kitu ya matatu huko.
Kaa tu jamani, mimi niko sawa hapa.
Nakwambia utazeeka, miaka inaenda.
Na hata niko sawa.
Na hawa mama watazeeka washindwe hata kwenda kazini wakutumie pesa. Watakuwa wanatembea kama vilema watakuwa hivi.
Nitaendea akina Lisa. Akina Lisa wako hapa very young and beautiful.
Kia wewe, ndio maana wanigiftingi because ile watatembea kwenda kazini wakiwa
By the time wanazeeka akina Lisa watakuwa wameingia system.
Ah, Lisa utapata ndiye ameolewa sasa, ametulia, hataki maneno.
Ndio, si akiolewa simidi utakuwa set chick wake.
Kolo.
Eriko, unasemaje?
Ai,
Lisa, nimekawia kuona pesa ya message yako, hebu nichangamshe kidogo.
yaani siku hizi koroki tunakuambia kitu inaitwa mchoro, ni kitu ya maana, inanunuliwa kama hot cake.
Ah. Ah.
Ai, siku hizi hata ukuje na kuma yako na matako yako hakuna mtu anataka.
What happened? Hmm?
Guys, guys, hebu focus, focus. Focus kama wa Nigeria. Wewe uko na kuma. Nani amekuambia niko na kuma? Niko na mjuru. Si nani anataka na mimi anibaie gari? Nani anataka anibaie gari? Best anibaie Mercedes. Nikusaidie mtoto mmoja. Ukuwe na wawili.
Geoffrey, ukinizalisha because I'm looking for a second child, I will give you my world.
Yeah.
Nitakupatia dunia yangu yote.
Pandisha nani?
Nikikupea mtoi
And you know what? Mtoto wangu ni mzungu, but this time round nataka mtoto Mwafrika, na nilikuambia nitakuzalia.
ni Mwafrika. Kuja unisaidie mmoja ndiye at least hizi vitu natafuta zisikuje kupotea.
Okay, done deal.
Bora tuandikisiane, ni lazima tusae mtoi, usikuje tukakurana the whole month, the whole years na hakuna mtoto
Hakuna shida, nitakuzalia mtoto na atakuwa kijana na atakuwa na hasira kama wewe.
hapo. Sasa
Unajua hizo hasira zako.
atakuwa anapigana online kweli kweli.
Eh,
Uko na risasi kweli wewe.
kabisa nitakuzalia Geoffrey.
Nisaidie mtoi, wacha na hao watu wanakuchezea chezea. Mimi nitakuwa serious responsibility. Responsibility.
Nitakuzalia Geoffrey. Wacha tuzae tu mtoto. I want a boy right now.
Kwanza kwetu tunazaa watoi.
Unajua nita
Guys, mi nataka kuzaa, naona miaka inaenda, ndio huyo nimefika tatu.
Ah, nitakuzalia Geoffrey.
Next year.
Stop. I'll give you a child.
Yeah.
A baby boy.
Alafu ni saa 9 usiku usikie mtoto amerauka na kuambia mama tuingie TikTok.
Ah, namwambia unaona baba yako.
Koro hiyo gari ulinunua ni, ni gari kali.
Baba yako ni celebrity.
Eh,
Baba yako ni celebrity.
huyu mwenye alikununulia hii gari umuinulie miguu. We, hii gari
Oh, siwezi tena. Ah, nimetoka huko. Geoffrey, no.
mi najua vile STV sio wewe umenunua.
In all seriousness and honesty, Geoffrey,
Geoffrey unasema aje?
Mwenye amekuongeza hii juu ya hii gari.
nikuzalie.
Ah.
Geoffrey, Geoffrey, nikuzalie.
Ah, yaani siwezi fanya kitu peke yangu. Wa? Basi hamnijui.
Geoffrey,
Mliniona
Koro mi naona
Geoffrey,
hii gari labda ni ya demu mmoja amekupea uendeshe endeshe.
Geoffrey, mbona unaosha vyombo ni kama una bibi?
Yes. Sio vyombo, naosha viazi.
Nikuzalie.
Alafu nachonga matoke. Matoke lazima nichipake mafuta.
No, but they best hebu muulize hiyo swali tena.
Sasa huku majuu mabibi wako wapi? We uko na bwana hapo vile uko hivyo. Sasa mnaniambia ni wenyewe ndio hao.
No, but Geoffrey, like wakatena ki tobwati mono.
Eh? Eh. Yeah, but hata mi sina mtu kabisa. Mi ningekuwa na date, woi, sijui ningekuwa si huko TikTok. Sasa mi na date madwanzi jo. Una date mtu wako TikTok, wewe uko TikTok.
Well, you know what? That's your choice. That's the choice you make.
Kama unataka kudate madwanzi, hiyo ni shauri yako, inatuhusu aje? Deal with it. You know what? Mimi Collo, my very good friend. Why do I like him? Because akili yake hata huwa inachangamsha akili yangu. He challenges me.
Wow.
Yes, let me tell you, me I will never date someone ati mtu mwenye ako na akili punguani uko hapo chini. No, no, because I'm an alpha.
Huwezi date Chanabi.
I'm an alpha. Let me tell you, the reason as to why Collo and I align is because the universe, I don't know, you guys you don't understand. But
Najuanga maneno ya the nature.
wacha nikwambie, ukikaa chini uanalyze mtu kama Collins, akili yake, let me tell you, ushaisikiza Collins akiwa serious, akiongea.
Ah, hapana. Best usikuwe emotional.
Neja gani lakini hiji huyu nani huyu Best TV anatuambia ujinga na mnasikiza neja neja, lakini wewe Geoffrey uko serious? Neja gani huyu? Mwambie ajipange bwana, situletee sisi bwana.
Ndio.
Sijui Best TV hiyo time alikuwa na pesa wapi, alikuwa anatuma Google Nation. Sijui ama alikuwa
Acha niwaambie Best TV na yeye amekimbia.
ai, wewe unamtoa kwa nini? Aki wewe Best TV kuweka moderate.
Na Amondi, hebu tulie na
Hello, bye. Tuongea baadaye. I'm leaving.
Bye.
Bye, Geoffrey.
Bye later ne.
Yeah, mi sipendi vita.
Eriko,
Sasa huyu mwanamke wa Australia ananiangusha kwa nini? Si nimwambie ukweli. Uko hapo wewe nawe kazi yako ni kusimp left right center. Unanisimpia nini? Mimi kwani mimi nakudinya? Umbwa hii.
how is stop?
Si ukumani na ushukishe huko mavi ya kuku wewe. Msino ukiniambia, oh, basi let me tell you.
Na this shida ni nini?
Okay, Omondi, how are you? Ni juu yako. Unajua nakupenda. Sasa fanyeje?
Calm down, calm down. Lion yangu iko wapi?
Unajua mimi my love for you.
Unajua Lion ya last year mpaka leo inangojanga lion yangu.
My love for wacha ni.
Daisy, hebu mrudi na kuongelesha kidogo.
Hiyo ndio shida. Koro tena ataanza kusema anatoa watu moderate.
Geoffrey unapika nini majuu? Ngwase.
Matoke. Simo kama natonga matoke, angalia.
Yaani utoke Kenya uende upike ndizi in America.
Sasa mi sitaki chakula ya isi inatoka Kenya.
Umbwa.
Sitaki chakula ya majuu. Mi ukulanga chakula ya Kikenya ya Kiafrika yote.
Ni siwezi teseka mara mbili.
Ai, hii ni kuteseka kukula ndizi majuu we ni kama hot cake na ni expensive. Kama sasa hivi nimenunua ndizi ya 2,000 na ni mandizi kama 10.
Ma, ndizi moja ni 200. Umbwa.
Nimenunua KT nimenunua €14.99, hiyo ni kama 2,000 ya Kenya. Ni mandizi 10.
Hai, kama ndizi ni 200 basi grapes zitakuwa 10,000.
Grapes zinapandwa huku, mandizi inatoka Kenya, inatoka Uganda.
Na baadaye ni ukweli, ni ukweli.
Ni vile sina hiyo list, sijui nimeweka wapi, naweza kuonyesha, unaweza stuka.
Amondi, bro,
Eriko,
kaje?
mimi niko hapa nimengoja message sioni bwana. Eriko kwani hai?
Kwani nimefanya nini?
Nimengoja message sioni.
Alafu siku hizi nimenona, nasikia vibaya.
Nilikuwa nafanya kitu
Mi nasikia kukonda, hii tumbo nikonde kabisa.
Uende udinywe, ende udinywe.
Ukikuja Kenya korona lazima ni lazima nikulipishe kizazi.
Mimi sasa siwezi dinya bro.
Korona
Siwezi dinya broke people.
Kolo, Umeona kwangu vile makuku zimezaa kuzaa zinazaa usiku na mchana.
You are, you are, you are very broke.
Nitaenda nikuchinjie kuku moja nikupikie supu ya kienyeji hapo tu Nairobi.
Alright.
Korona nionanga mimi block aje, mi hujifanyanga dwanzi. Koro mtu ako na kampuni majuu sio block.
Kampuni gani?
Sio lazima nikuje niwaambie hapa kila saa na wewe.
Ya TikTok. Ni kampuni ya TikTok.
Aha, unafikiria ni TikTok? Mimi Koro. Si unaonanga na wapeanga do, jiulize hii ya TikTok si ndio nawapeanga.
Eriko, asante sana.
Koro.
Kola pia huyu mtoto wako kumanina asiniletee ujinga wewe kumanina unakimbiza hapa left right center unatafuta mboro mboro ikutaki umbwa wewe.
Ah,
Basi hivi enda kajidinye mkono mimi si like yako. Mimi si forcing mboro inanitomba by force. Mbwa hii. Mimi na wewe nani mzee? Ng'e nani? Wacha nikwambie wewe best friend ni mzee. Nyanya mzee wewe wacha nikwambie ukidinya kola anaanguka.
Sasa unatusiana best ya nini?
Mimi nikimdinya dogo, wewe nikimpatia kolo dog style ananipenda. Au usiniletee mimi fundamilia wewe.
Asante mwana mto.
Umwana minto.
Mwana minto karukusi. Guys, sasa si tumebaki wanaume huku juu, wanaume maanisa mtupu. Tutumieni marayo ni marayo, kila mtu sasa finya gift gift. Ng'ang'ania bwana yako, ng'ang'ania bwana yako. Wanaume ni watatu.
Ndefu inakuwa normal.
Wang'ang'anie mabibi wa 10 kwa bwana mmoja. Mimi nachukua 900, Koro 900, Eriko 600. Ng'ang'ania, ng'ang'ania machali machali machali.
Alafu acha nikwambie best hivi nikimdinya kolo arudi kwako, ninampa kuma safi kama Black Secret na namleta Ujerumani na anakaa na mimi forever. Usiniletee umbwa hiyo unakangana pale ukijaribu kumleta kumleti kona kona wewe nyoko mabia alia tabu atina no. I mute.
Aki anakitiwa akienda. Gift sasa inaenda wapi? Kijiji. Eriko takwachiria kende gionsi gocha igogo ikere botatu. Kusema ukweli, kwa nini Koro watu siku hizi wa Kenya watumi gift akienda kwa wa Nigeria? Jana nilistuka.
Sasa kama ni Wakenya mmeweka tu kuma mbele, kuma kuma, chai ni kuma, chai kuma.
Siku hizi mpaka mahali safi ameanza kukonda uso. Nilimwangalia jana
Na wapate gift. Wapate gift.
anajaribu kuambia Kitling hakuna siku hizi. Siku hizi watu wanamtumia.
Wacha kusikia. Wacha kusikia.
Amesikia na amepanga sasa ati yeye ndio wa kuhosti watu wa michango.
Kolo, Kolo msicheke.
Eriko.
Ati yeye ni president wa michango. Hey. Nilimwona amekonda uso wala anakaa nyangumi. Anakaa kote machini.
Wacha niwaambie uzuri najua kwa kuongea. One minute, one minute drop. Wacha nikwambie wewe kuma. Kuma Australia ikupeleki mahali utateseka hii TikTok. Utakufa kama maskini wewe. Mwanamke mzee wewe una akili mavuzi na tem.
Wewe na wewe shida yako.
Aki wewe. Aki. Mbona tusi roho ya Koro. Ah.
Kwani
Let me tell you, Daisy, heal properly and heal the slow motion way. Mimi huwa sibishani.
Ni mchokozi.
Mimi kubishana nayo utatafuta, utanipata. Kubishana na wewe? No. Let me tell you, my action speaks better than my words, okay? Geoffrey, acha nikuimbie kawimbo ka Kisii tulikuwa tunaimba tukiwa primary school.
Eh.
Ilikuwa inaitwa aje? Ile yenye tulikuwa tunaanguka chini hapo.
Okay.
Mnaanguka hiyo si ni ulevi.
Mnapigana nini? Like surely.
Hiyo labda ni ya walevi. Wakienda kwa klabu wanaanguka.
Ah, Mogere. I know this song. It's the and I've always
Amadi,
Yeah.
hebu
Mpaka mtoto amekwambia unaimba nini hiyo? Omondi FM. Omondi siku hizi umeomoka. Si siku hizi unipee tu tudo. Omondi, mimi nakutafutia mabibi unawatoa. Ule ni nani uko na yeye?
Kuulize wewe BCV unanipigania vita nini? I wanna ask you. Unmute and tell me. Unapigana vita na mimi why?
Baadaye
No, you came, Daisy, you came and attacked me. Daisy, came, Daisy, you came and attacked me for no reason.
Aki Geoffrey mute. Geoffrey piga usho. Osha uso.
It was uncalled for. You came and attacked me for no reason. Why are you attacking me? You're my friend and I love you. Why did you attack me?
So where is the evidence that I attacked you? Did I attack you in one way?
You did. It's there.
No, I didn't.
Why did you attack me? You found us peacefully there and you attacked me.
In which way?
You don't do that.
No, but
In which way did I attack you?
No, you don't. No, you don't do that.
Omondi, Omondi, Omondi.
Okay? When you find people peaceful, you don't. And if you have issues with me, guess what? You attack me on my inbox or on my platform. Why did you attack me? Where did I ever wrong you, Daisy?
Daisy, why did you attack her?
Who did I attack? Did you see me attacking anyone?
You did.
I didn't.
You attacked me.
No, let me tell you, I have spoken whatever I have spoken, but I did not attack the lady called Best TV.
You did. You did, baby. But it's okay.
No.
You know what? I have a very forgiving heart.
So that's why you've been dropping me because you thought I attacked you.
You know what? Yes, because you're hurting me because I've never ever attacked you anywhere. Daisy, as a matter of fact, as a matter of fact, I've always been on your side.
So you're attacking me. You're attacking me. Mm.
Guy, like I don't even understand. Like,
I've not, let me tell you something. I've not attacked you. And I'm telling you one thing. You don't attack a lady because you feel of a man.
Then you attack the wrong person. I'm a very peaceful person. Ask Omondi.
You are not peaceful. You're not peaceful. Okay.
According to you, according to you, according to you, you attacked me.
So you attacked me. Mm.
And guess what? Let me tell you, if you fight me and you fire the first bullet on me, guess what?
Mm.
Guns blazing. I will come for you.
So are you the wife to Omondi?
Shoot. I said, shoot the first shot.
No, wait, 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 wait. Are you the wife to Omondi?
I said, shoot the first shot towards me.
I will shoot it if I wanna. I wanna break your heart.
Okay, do it.
I swear I will shoot the shot.
Do it.
But I don't want. I wanna ask you one question. Are you the wife to Omondi?
Are you?
I'm not.
Mm-hmm. Therefore,
Therefore, you should not attack me because you are also not.
no, you attacked me.
So let's have a peaceful life and let's enjoy the life.
The fact, the.
Mimi niseka music.
Wacha tupige story. Si tutalala tukiweka music. Si tupige story.
Aya, bye.
Wewe Menace, kwanza mnyama yangu iko wapi?
Know why people seem to keep.
I don't fucking seem to nobody. It's not
Ati Mrs. Rosa anauliza kama Steve amepata bibi mwingine tena. Hey, anataka kumpanda.
I'm the wife.
Wewe Menace.
And the wife knows that I have another one. And she's okay with it.
Yeah, and I know my, my husband got a wife.
Hata si tuko na yeye hapa hivi, kwani nikuonyeshe si yako hapa hivi niko na yeye.
Wife. Nani unaongea kwa akaunti yangu, mbona aanze kuzaa? Unaongea kwa akaunti yangu, mbona aanze kuzaa Steve alipata wife?
Hebu mniimbie happy birthday kwanza.
Tukuimbie nini? Birthday yako ilisha jana, nigga, shut up.
Happy birthday to you.
Hiyo sauti yako sitaki.
Paka. Manyoko umbwa hii siwere ukajibia na kikisi.
Kuni hebu niimbie happy birthday.
Birthday imeisha.
Menes, hebu weka birthday ya na kikisi ndio asikie na anapika.
Kweli sina kazi ya kufanya.
Tutakuwekea nini? Wacha
Manina.
Unajua
Hata
tutakuwekea YouTube.
Menes, acha nikwambie huyu ni Benten mwenzangu.
hajamwambia poa.
Uko tu fiti.
Benteno unajuana na
By the way, mabete wanajuana eh.
Naona venye amenyamaza. Unaona?
Mabete wanajuana.
Aya, by the way Steve,
wanacheza kiwao.
Yeah.
Steve, hebu nikuulize swali kwa sababu umeona ile live Biggie alifungua akasema ati mtu alimpigia simu akamwambia ati sijui Miss JJ alimset up.
Aha.
Why, nani huyo alipigia Biggie akamwambia hivyo?
Sasa mimi nitajuaje?
Kwa sababu ni one of aki, lakini guy, mbona watu wanataka kuchanganya Biggie? Guy, mbona watu wanataka kuchanganya Biggie akili lakini
No, wacha nikwambie,
Nikapunye.
I will say this and I will say this. Biggie, nobody in Seattle called the cops on Biggie. That's a fact.
Okay.
If I was to drop a name, you'll be like, what the fuck? But anajijua yeye. La yuko Seattle, but ako US na ako side za East Coast. Period. Let's leave it at that.
Kwa hivyo nyinyi mnajua ni nani?
Of course. Ai.
Basi huyo mtu anampigia simu ati kuna mtu anasema ati kuna mtu alimpigia simu akamwambia, sijui ni kugonganishwa ama huyo mtu anataka Biggie mchizi.
No. Biggie alikuwa anaongea cause hii ni story ameongea. Biggie alikuwa anadhani ni Wambo. Hata alikuja akasema
Kuni anadhani mtu wangu. Wewe Kuni ukome.
No, si Biggie amesema alipigiwa simu.
no. Okay.
Amesema kwa live.
Amesema kwa live, si ati na nini, mimi nauliza kitu nimesikia Biggie.
Isn't that also okay? Like you said, back to back.
Hata Menes alisikia.
Yeah, no, yes, but Biggie, unajua TikTok sometime you somebody can say something but you watu wengi they are tunnel vision. Wanaona okay, venye umesema ndio ukweli, but not opening like would that person actually do that? Unaona?
Yeah.
But shetani hata si huyo, ni kama mi niambio ati Steve ni aliseti Biggie ama alisema hivi, mimi nikiwa na chai mi nitakuja niseme ni mimi ama unaona?
Lakini si mlikuwa mna celebrate hiyo siku.
Of course, me I was celebrate. Biggie alinitukania mtoto. Mi venye alishikwa, mi nilifungua Pesha alifungua live nikasema ashikwe. Me of course I'm gonna be like fuck that. Shikwa. But deep down I would never ever in my life nipigie makarau ashike Biggie.
You feel pity.
Even though amenikosea, story ya TikTok I leave it at here. Alinicharaza TikTok. So mimi akishikwa I came and celebrated TikTok because she was akitukana mtoto wangu alikuwa TikTok. But mimi nichukue hii chuki ati niende nimuitie makarau. No disrespect to Biggie. What would I gain nione Biggie ako ndani?
But unajua hiyo kitu yote we totally understand, but why this particular person makes a call to Biggie, anaanza kufungua tena kidonda, alafu anaeka Miss Joyjoy in that drama.
What? Yeah.
Unaona huyo ni mtu anataka kugonganisha vichwa.
Biggie hiyo siku, and he knows it and he said it. Biggie alikuwa na dinya wa demu wawili the same day, Pesh na Wambo. Alikuwa ametoka, alikuwa na Wambo kwa nyumba, alafu akatoka akaacha Wambo akaenda kuchukua Pesh. Wambo akajam, Wambo akachukuliwa na jamaa mwingine akamleta mahali Wambo anaishi. Alafu Wambo akipigia Biggie, Biggie anakataa kuchukua simu.
Haya ati.
And
Endelea.
Ameita auntie.
oh, auntie yako ako hapa.
Ni Ben 10.
Ah, anaitwa ni ati ameingia, endeleeni.
You bloody.
Ehe.
By the way, Ati, yes, I travel and yes, mimi ni Mkikuyu. My R and L, they are the same. So if that's the only thing you unanicharaza nayo, it's okay. I'll take it.
Sasa Steve ni nini? Si tulikuwa tunaongea mambo ya nini?
Thank you, very important.
You actually can drop like yeah.
No, but I'm telling her, I just said it. Hata nimekwambia aje kunilisha. I said it.
Focus on what we were talking about, Steve. Hata ati hajakam na smoke.
No, no, but
No, Queen he got a point.
Sio smoke. I just ati focus usiniambie.
Like usicharazwe alafu no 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 no. Asikwambia tunafanya
No, why was she no why was she addressing me ati huyu kwanza Steve huyo mwenye ametembea all over the place but he cannot differentiate. That shit does not pay my bills. Guess what pays my bill? Fucking me going to school and fucking making it. I don't give a fuck. You know what? When I went to my interview, they never wanted to know how I speak. They wanted to know my fucking qualifications.
They never know R and L.
Nope.
Thank you.
So if that's the only thing unaweza nichamba nayo, it's okay. Ati wacha nikwambie, mi sinanga na shida na wewe. You can address me if you think I hate you, I don't. Unaweza ni address and everything and you can throw all the words that to make me feel like I'm nothing, but it's okay. It's never, it will not, haitaniua.
But do you think about your degree?
Me, I don't give a fuck. As long as my 2 weeks, my checks just cash in.
Thank you. It makes money any day, anytime. Yeah. That shit fucked up.
Anyway, turudi kwa Biggie.
Ehe.
Biggie hiyo siku alikuwa na Wambo, ameshikwa ametoka. His exact words, mi hata si chai, I'm just repeating what he said. Alikuwa hiyo siku, kama unakumbuka, alikuwa huku kwa kina Jamie, wakapiga sherehe, akitoka walitoka na Wambo wakarudi naye kwa nyumba yake.
Ebu babe, ebu mute for a minute.
Hey, kuna mtu anasema chai after chai tutawachanganya. Buckle up. It's one tea after the other and we move. Hey, Jehovah Jireh. Haya, tungojeni Steve afungue mic. Wenye wanauliza Juliet ni nani, ni new babe wake. Thank you.
We
Mimi tunapeana tu introduction. Wako pamoja, wako kwa nyumba moja, that's why wanatumia account moja. Hey, watu na maswali. Hey, what happened to Hannah? Hannah si ni babe wake bado, ni account tu wanashare. Ati you are done. Done where? Ai, hii TikTok. Ah, one minute. Mnalipuana one minute, mnacheka one minute, mko tu hivyo. Anyway, it is what it is.
tanimaliza, acha nishike hii simu one minute.
Hi Ati, uko job? Ama una watch King akitake a stroll. Akisunbask. Mnaitangaje hiyo palace? Wewe ndio.
Babe, uko sawa?
Poa.
Yeah, watu wa TikTok ni watu wa TikTok. Umesema tuendelee kwa pesha ama tuache?
Nikwambie story ya Menace.
Niambie.
Menace. Unajua kwa nini alipotea 2 weeks?
Niambie.
Alienda Arizona. Lakini hawezi fly. Alienda na gari.
Acha zile pesa zenye alitumiwa 2M zimeisha.
2M aliweka mafuta.
Ah, akaenda kuona bibi.
Mnajua hizo nini zenyu ni jaba tu. Steve umeambiwa uko na roho ndogo na kitu njogu hapa chini.
First of all, wacha nikwambie huyu Kate Jog.
Geti ni yetu.
Unalalanga saa ngapi?
Ashakuja na picha yake.
Nilimuonanga.
Wapi?
By the sauti ina match uso.
Ile kuna Max, kuna sasa kwambie, we tulia.
Swear to God.
Uliona ile sura alikuwa amevaa na hiyo nini? Hiyo mask ya nini? Na amevalisha mpaka nywele kitenge pamoja mzee. Nywele inamachisha. Kwani hukuona?
Sikuona.
Kuna kapcha Nyambu Kanyambu aleta picha kitenge na nywele na machisha mzee.
For real?
Steve, umeambiwa na ati una thrive on attention, huwezi maliza.
Sasa basi yeye akaa na attention.
Ati thrive.
Attention yake imempeleka wapi?
Okay. Aya. What attention?
No, attention yake imempeleka wapi?
No.
Hebu muulize, anaweza type ako job and I respect that ako job. Ati, what attention am I driving on?
Na attention yake iko wapi?
Na inamuhusuaje? Inamke inaitwaje? Kumunini?
Inamdinya na wapi?
By the way, who host naye ni takataka. Unaona kimemute kimfala kiumbwa.
Anaongea na simu.
Okay, haka ni ka Ben 10.
No, he's on phone.
Oh, wewe uko na call log zake, unajua ako kwa phone.
No, ametuambia, amesema saizi mlikuwa mmemute.
Anita, unangoja nini? Hakuna kitu cha ngoja.
Ati tupe story wewe. By the way, ati wewe, by the way, ati unif ama ati ananitakanga.
Ati ni kama wewe ni unafaa kuwa ka Ben 10 kahati.
No, ati by the way wacha
Una kaka Ben 10 una kaka fiti though.
By the way, anaweza kuwa anakutaka.
Unakaa kafiti ka Ben 10. Like wewe ni ka Ben 10 uko na pesa. Shida ni huwezi kuwa Ben 10 ukuwe na pesa. Inabidi tu umekuwa Ben 10 bila pesa.
Unajua ati naweza chukua flight moja alafu nifike kwao.
Lakini ukimdinya atapotea, atakuja kuleta story. Mimi sitaki umdinye. Thank you.
Nikute.
Hata mimi siwezi taka nikukute.
No. By the way, ati usikuja hapa ati take life easy. No, no.
Life is No.
Ati
With your money, does it make No, hold on.
no, it's not about money.
You don't have to do that. With your money, does it make it that hard?
No, but ati mimi hata mimi acha nikwambie, me I don't care about people ati unaweza ni but you get very personal to a point where like una like the things you say you can analyze ati hey nini like what happened brrr, it's okay, but mi nimepatana na recording, yani unani address where I'm like I can feel the hate in you coming out.
Yeah. It's very personal.
Like it's okay, tuna si tuko ni si ni watu wa TikTok. Mi hata sahii tunaongea story ya watu, unaona, but I cannot come here and be like to where I'm personal to a point where it's like I'm being very personal, like I'm being hateful. I don't get it.
And I don't get it. She goes low for you. Like what the fuck? Like don't you get like you're very disrespected when she does that? No, and I get that low.
The last thing alisema, alifungua akasema Manzei was very hateful. By the way, alikuwa nani ananifanya ni feel like alikuwa anataka ni feel like I'm basically like nothing, right?
Ama atini
She was like, kwanza huyo Steve anajifanyanga like who, what kind of fucking person travel all over the world but they cannot differentiate the L and R? Like that shit does not matter.
Ama atini ka special.
Guess what? When I go hired at my job, they hired me because of my credit.
Ama atini ka special.
Ati ni special.
Sasa si sasa tuko hapa tunaongea kesho atatufungulia chai ama ni ka special kingine.
Ati wewe ati mwenyewe ni special.
Atini
Ati mwenyewe ni special.
niliona picha wakifunguliana bra, mimi nilishtuka. Wewe ushaiona?
Yeah.
Ati amesema muongee na accent ndio awaelewe.
No, tutaongea na hii tutaongea na Kimeru, Kikuyu and that's it. Ati na muongee na accent, I don't understand you. Sasa sisi tutaongea na Kimeru na Kikuyu.
By the way,
Wanafunguliana bra, mimi sijui penye wale after wafunguliana bra walipotea. Lakini unajua unaniweka kwa hizi machaya alafu kesho utakuwa hapa hivi kumanina.
umbwa hii na wewe ni unaniuliza maswali. By the way, unaniseti ndio mimi nicharazo alafu utakuwa wapi? Hata wewe.
Kesho nikitoka hapa hivi naweka account private itabidi nini wewe? Kwani unataka nifanye nini?
Mimi after that I'm not talking no more. Nimenyamaza.
Steve, unaambiwa uachane na ati utupe story yenye ulikuwa unatupea ya Biggie.
Tuna deal.
Pia wewe tupatie story. By the way,
No, ni Kate ameandika, mi nakusomea comments.
Lakini mwanamke anakuanga na kaumbea kengine kenye hatupendi.
No, mi nasoma comments. Comments ndio wanataka umbea. Ai ai.
Umbea wanafanyia nini? Tuone uulize Bigi.
Si no wonder wako hapa kwa TikTok. Tuko hapa sisi wote hapa.
Haya basi waanguke waende watafute Bigi. Uko na umbea?
God.
Babe, uko na umbea?
Nope.
Yeah, hebu pigia nani mwambie besi wetu. Haya basi tumeenda kwa simu, mnaweza ongeza story zenu.
Tupigie babe wetu.
Ni nyinyi tunangoja. Ati don't talk like you swallowed a Kikuyu grandmother. Oh my goodness, who is this? She.
What, I'm not a moderator. I was gonna block you.
No. Wacha nikwambie.
Huyu ni nani? Huyu ako na ka hashtag ama ni kanini? Hata siwezi mpress. You cannot press on this account.
We, umeitwa girl of the night, chill. We, yani mumeamua mwambie muite Juliet girl of the night. Woye, be easy. Lakini yeye ndio amefanya hiyo chai ikaisha. Ameambia Steve Nice ati wa mute, alafu wakirudi wamechange topic. Anyway, Steve akifungua live yake atafunguka tu. Nifunguka client huyu 24/7. Ati whatever happened kwa Kiki. Oh, kwa Kiki mi nilikuwa nalala naamka napata bado wanainuana. Ni the same old drama, kuanikana, nothing. Me, I didn't follow up that chai ya Abundance na nani sana. Oh, Abundance amefungua live minutes ago ama ni hours ago, 1 hour ago. Akaoneshana kitabu yake ya maternity ana ukimwi. Ai, TikTok. Ati mimi nifungue kamera ni prove watu sina hiyo kitu wanasema niko nayo. Semeni niko nayo, kwani imejiandika kwa forehead? Yani lakini watu wanapeanga TikTok energy mingi. Ati sasa uitwe mzee, ukuje uchukue ID yako uoneshane we si mzee. Uitwe hauna nywele, unakuja kuoneshana nywele yako kipara ama nywele yako umeshuka bridge ama umeweka wig. Ai, naku. People need to do better. Ametuoneshana kitabu.
Nani?
Ah, ni Abundance alikuwa ana prove watu hana ukimwi. Si alikuwa ameambiwa ako na ukimwi?
Nani?
Kwani si kuna chai ya Abundance na Eva K wanakanyagana?
Kwani Eva K ako na ukimwi?
Ah.
Ah, ilikuwa inasemekana Abana. Ni mtu ameniuliza kwa comments, ananiuliza kama nimefuatilia, nikamwambia mimi sijafuatilia sana.
Ebu.
Hebu angalia mafurumba nyayo baby.
Anyway, it is what it is. TikTok, we live for gossip. What do we live for?
Unakaa poa. Hebu sikia kwa vangu venye anasema.
Baby, acha nikwambie before hata unajua watakutumia hizo recording. Juliet alikuwa na interbabe, tukasema hata tunakulana.
Kwa hiyo si bebu wangu tena.
Na tuko naye, si unamwona? Si unajua wadaku watakuletea hiyo maujinga.
Amesikia of course, lakini anajifanya ajui.
Wewe.
No, she's getting ready. She has to be. Baby, you look good. I think you are good girl.
Honestly, people were not in Facebook.
Ukiona huyu dem unaweza chio.
Hawajui tulikuwa na billboard. Ah, TikTok ni nothing. Si ni vichwa ngumu.
Kunis, are you babe?
Hey, mambo shi.
Don't call my name Kunis.
I'm good babe.
Don't call my name. Don't call my name mambo.
Yeah. Poa sana.
Huyu nani anaongea kama Jim Nambaru?
Nani huyo umemuita girl of the night?
Huu ni nani na yeye hata anakuja bila username?
He sounds like he swallowed a Kikuyu grandma, sweetie. I don't understand you. What the fuck are you saying?
Bitch, shut up, bye.
No.
Kwanza hebu
Hebu tukuone.
No, don't baba me.
mbona uko kwa giza?
You gotta stick around. You gotta listen to my bullshit. You're bullshit, so you gotta listen to my bullshit. Ongea vizuri.
So nikuulize venye unaongea, you think you are proving a point ama?
Articulate yourself.
Nani mmemleta hapa?
I really don't know. You tell me.
Like, do you think like that, like that do you think we should respect you because unaongea hivyo ama?
Nimejisikia tu just 'cause I can.
Like, do you know how stupid he is that because unasema ati I sort of
Do you wacha nikwambie nimekuongelesha matope. Do you think I'm looking for your respect?
like, do you think we give a fuck about like this?
Dude, do you think I'm looking for your respect?
You can speak like that, but you are broke as motherfucker.
Can you go ahead and mute.
Block.
Let me tell you, I bet that's why you don't even have a profile picture because you don't even
I'm not a block.
She's very
I
I don't. I'm suffering.
ugly as fuck.
Oh my God,
Like, go ahead and
if you are
I'm suffering.
mute.
not ugly as
Like,
Oh my
fuck,
what the fuck?
God.
fungua sahi tukuone.
Mm.
Tukuone usikuja hapa unatuambia ati we're very No.
Ukishaniona utadu what? Utadu what?
No. We're not going back in front.
Utaride boda boda.
Menace, menace, menace.
No.
Hebu muweke big screen tumuone.
We know we
And that's why you think you can talk behind.
Utadu what?
Let me tell you, we call them what? You are keyboard warriors.
Thank you.
You think so?
Kuja hapa tukuone.
You are.
Hebu angalia umefika hapa bado uko zero.
You're probably the only person in the universe who doesn't know me. Hello.
Mbona anatupea warning?
Ati tufanye.
Nice to meet you.
No, it's not nice to meet you.
No, it wasn't nice.
But yeah, I don't give a fuck. Oh, umepewa.
It's not.
Ati Kimu amempea kwa sababu lazima
Spit that Kikuyu grandmother, dude.
Oh, ati Kima na simu.
atikimu. Ati Kimu ni lazima asimp.
Spit that fucking Kikuyu grandmother.
Ataishi bila kusimba, amesimp kwa nani?
Like, unaongea nini?
Kwa Rocha every time and then.
Unasema nini? Nobody can fucking understand you, dude.
Oh, no, we can't.
We cannot understand you.
Actually, we Oh my God.
Articulate yourself. You can because you're of his caliber. That's the only reason you can understand him. The rest of us can't. Sweetie, wake up.
Yeah. Like, bitch, you understand what he said. Like, we understand what he said.
No, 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 no.
So unasema nini?
No, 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 no.
Usi una sasa you are trying to prove to yourself to
Mimi, I don't talk kumi kumi.
Okay, I'm
Kumi kumi is not one
somebody.
gonna mute myself.
of my languages.
You talk yourself. Like, bitch, bye.
Can you try talking a little bit of French or German, maybe?
Doodles.
Maybe if you speak a little bit of French and German, I can understand you. But kumi kumi is one of my languages. Hello?
Don't let us know. We're gonna mute ourselves. Bye, doodles.
Unasema nini, sweetie? Articulate yourself. Jargon don't do shit for me.
Guess what?
Drop.
The most richest person, Elon Musk,
Anyway, nilikuwa najisikia. Hmm?
first language yake hata si English.
Sema, Wagedhomo.
The more he's gonna in 2027 he's gonna be a trillionaire.
Niambie how Elon Musk unataka kuniambia nini? He came from South Africa and blah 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 and blah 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 and blah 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 and Elon Musk
Unauliza je mtu ako kwa giza hata juu tunasema
By the
immigrated from South
bla
way, hapa
Africa. Da, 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 da.
bla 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 juu.
enda wazimu.
Sasa mwambie doodles.
Tuna address giza.
Give me the sub story.
Aya, aya.
Mwambie doodles. Hebu mute mwambie doodles.
Give me the sub story how you started from scratch.
Mwambie doodles bye.
Like I give a shit.
Ukimaliza utatutobo.
Ukimaliza sisi tuko
Bro,
Like I give a
hapa.
ukimaliza tuambie.
shit.
Tuko hapa tunakungoja umalize.
Ah, tuambie ukimaliza bro.
Yes, Marisa, utamaliza na nimemaliza.
Baba.
Hebu tuone. Tumeenda kuongea na babes wetu bye.
Simwende mkaongee, what the fuck are you still doing here?
Wewe ulijibeba hapa juu mzee na bado unapiga kelele.
Get the fuck out of here. You guys are boring as fuck. Just came to tell you that your time is up. Get the fuck out of here.
You can do that the same thing. You can
Si tunataka kusikia umbea.
You found out here.
Sweetie, si tunataka kusikia umbea.
mimi sisi tukiambiwa tushike tungekuwa tumeshukisha. Angalia mwanamke.
You know the difference between me and you? You need backup, I don't.
Hauna kama mwanaume man.
Hello.
Mbona sasa tunakaa kama mwanaume?
And so what? What are you gonna fucking do about it?
I'm not gonna do fucking about it with like niggas like you.
Shoot me. Shoot. You're not gonna do fucking about it.
Bye.
Listen to your comprehension.
Guru.
Listen to your comprehension and your grammar, sweetie. It's lacking. Go back, cycle back to your sentence. It's lacking. Shoot, I'm listening. Tokeni hapa tunataka kusiombea. Msikuja hapa kutuambia venye sijui nini sijui what. Ah, get the fuck out of here. Steve Nice, you're very good at gossip. What we expect from you is absolutely nothing but gossip, okay? So can you do what you're good at? No, ututole huyu mtu mwingine sijui anaitwa nani. We don't know her. If she cannot come here and articulate herself with gossip, in the line of gossip, like a soldier.
That's a compliment. That's a compliment.
I said, the fuck up, man.
Steve, that's a compliment.
Stop interrupting me. Sweetie, you're interrupting me.
Sorry.
And yes, it's a compliment. We know him for fucking gossip. Okay?
Anyway, unajua hapa hivi the only place unaweza pandishwa ni kwa mashoga, so it's okay.
Now listen. Now listen. Either you're giving us gossip we do not know about, we do not give a shit about your accolades.
Got it. The only people you wanaweza kupandisha kwa life yake ni watu wajielewi, so enjoy your fucking 10 minutes of fame.
The moment you come here and listen to fucking you, we want to listen to you being you. We want to listen to you being mannerless.
That's the reason why the only
She doesn't love herself until she can come on the camera.
wacha nikwambie the only place anaweza pandishwa ni wapi?
No, we just love listening to you when you're being mannerless.
Kwa mashoga.
Ebu, get on the gossip or shut the fuck up.
Anyway, and your 10 minutes of fame is almost up. Endelea, wacha nipatie your five, you have 5 minutes.
Oh my God, you're so boring. So fucking boring. Listen, Steve, I'm talking to you, bro to bro, yeah? Either unatuletea udaku, the things you've collected, the recordings you have, or get the fuck out of here.
Udaku ni mimi na babako tukikulana.
Umekuja mnatuambia venye mnapendana, venye mnafanya. Who gives a fucking shit? We do not give a fucking shit.
Udaku ni mimi na babako tukikulana though.
We're here for gossip. I don't give a shit where my father decided to give his ass, sweetie.
Nilikuwa address to though. Sasa
No, si ndio
I don't give a shit.
basi akae
nakwambia, si unataka udaku.
As long as it's not mine.
atoke private. Mbona
As long as it's not my fucking ass, I don't care whoever does whatever they want to do with their ass. Listen, Steve Nice, we know you for gossip. You come here, you give us gossip, you record people, you shit talk people.
Wait, did you hear what you just said? Ebu sikiza, umesema, umesikia venye umesema? We know you.
Nimesema, I really do not give a fuck who you fuck through the ass.
Guess what? I don't you know me, I don't even know you. Listen to your words.
Like bitch, get that and put it in your eyes.
You are focusing on me. I don't even
Get that in your eyes. Like she knows better.
I don't know you. Guess what umesema nini?
You're getting it wrong, sweetie. You're getting it wrong. It's not focus.
No, no, no. I'm asking you. Umesema nini?
They know you.
Steve Nice, we know you.
You're getting it wrong.
Guess what? I
We know
It's not,
don't fucking know you.
you.
You don't exist to me.
Thank you.
sweetie, it's not focus. It's just us expecting you to do what you do. Give us gossip.
No, ndio nakuuliza aya, us.
And can you strap the fuck up and give us gossip?
Ndio nakuuliza. You know about me, I don't know you.
Kama hauna gossip, nyamazisha.
Mse, we, mse.
Hebu miti wewe
The most I know about you is that you're the gossip guy.
Bye. Thank you.
That's it.
Hold on.
And that is what I expect to hear when I see you up and up on a live.
Wait, wait. What did you what did what did you hear? Ebu rudia tena ati the most you know what?
You're the gossip guy.
So you know me, I don't even know about you.
Wewe ndio kijana mdomo mrefu.
Guess what? You are following me, I don't follow. I'm so sorry.
You don't need to know me when all you do is gossip.
Ujinga maisha. Kwani huna life? Do you have a life?
You don't imagine sina.
Do you have to focus on somebody who don't give a fuck about you?
I don't. Absolutely not. Absolutely
But
But you're
not.
you just said it on live TikTok.
doing that shit, bro.
That I don't have a life. What are you gonna do about it?
No, ndio nakuuliza una focus na mimi. What about yourself, baby girl? Focus on you.
If I had a life, do you think I would be here?
No, that's why you don't know.
So does that mean you don't have a life?
Oh my God. That's beautiful. Angalia, angalia Babes.
I absolutely don't have one.
Babes, hebu tuangalie live huko.
I don't have one life.
Hebu
Leave alone
Ah, no, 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 no,
mute huyu.
one life.
no.
I don't have a 0.1 life. It all depends on your gossip. Maze, tupe udaku ama mjikate. Kwanza ude mana ya pia papo nyuma yako maze sweetie. Sweetheart, shut the fuck up. Nobody can understand you. Number two, Steve Nice. Leta udaku. Recordings and all this bullshit. That is what we are waiting. That's what we're waiting for. Kama huna udaku na hizi vitu zingine zote zenye unafanyanga, maze shut the fuck up and don't touch Kunis and don't touch Ati. Simple. Au si watu wa chai kama wewe. Si wengi tunatuambianga tutungoje you land. You land your fly and give us udaku. That is exactly what we expect from you. Okay? So next time, if you're gonna open your mouth, can you please tell us udaku? Hizi vitu zote mnafanya ni side shows. Oh, nani alinitukana sijui? Ah ah. Si tunataka kununua jana, nani alidinyana kwa nyumba yako? Na nani aliweka kamera sijui wapi? That is all we are concerned about. Hizo vitu zingine zote is none of our fucking business. All we want is gossip, and you're the right person to deliver it. So shoot. Kate Njogu, nyamaza. Tupe udaku ama waende walale. Like what the fuck? Sisi tumekujia udaku. Though Menase is a good guy. Menase is cool. The rest of you, not the rest of you, not all, just Steve Nice and that page. Give us udaku or get the fuck out of here. Skin, sisi tunataka tukikuja hapa tunataka kuona screen recordings, tunataka kuona voice recordings and shit like that. Hizi vitu zote unatuambia sijui nani alipendi sijui nini. Who gives a fuck? Who don't like you or don't like you? I don't like you, but I listen to you. I listen to you because I know you're a big mouth motherfucker. That's the reason I know you. And I don't even know you like that. I know if I'm looking for a loud mouth, you're the first person I'll check. Uchali, Tarumbeta ako live, and I'll come search you. I actually, literally search you. So you're either giving us your tarumbeta mouth or you're shutting the fuck up. Hizi vitu zote unatuletea hapa, sijui nani anipendi, sijui kuni anipendi, sijui ni bullshit. Shut the fuck up and give us live show. Tunangoja sahi. You're wasting our time. Adios amigo. Na pia kwa hiyo udaku ya Big Daddy, make sure umetokea chumvi ya Hannah Benta. Sasa na ule bibi yake mwingine mimi hata sijuangi anaitwa nani. Kale kamdemu. Nani? Kale kamdemu.
Really? Si usengenye hata marafiki zako. Sengenya hata marafiki zako basi tutasikiza. It's a perfect place.
Yaani umeamua tu kukam na violence. Violence slow motion vizuri. Haina kelele.
So unajua mimi nakuanga mudu mjinga.
Unaona sasa mimi naweza ongea na wewe Queenlicious.
Mudu mjinga.
I can talk to you. Mi siwezi ongea na watu hata siwajui.
Oh, so you have a voice. Shut the fuck up, dude. When I'm talking. What's your name again?
Okay, let me mute. Keep talking. Go ahead. You search me so you already know my name, so endelea.
Kikuyu grandma. When I'm talking, sweetie, you do not interrupt me.
Umenisearch ukapata nini?
Who the fuck are you?
He knows you better,
Oh,
Unani interrupt aje
so that's why
okay, oh, wewe wacha tumute.
we ni nani?
Aongee.
hebu mute.
Mimi nikiongea, you don't interrupt me, sweetie.
Okay.
You tuck your tail in your butt and you shut the fuck up when I'm talking. Mimi nikiongea uinterrupt. Una interrupt nini? What the fuck? Mimi na expect ukiinterrupt ukisema niko na chai. That's the only interruption I expect. Hizi zingine zote sijui kunisa I'm the one I'm talking sijui nini, nini, nini. How far do you need to tuck your tail? Hey, goodness, mimi ndio naweza ongea. Hey, goodness, mimi ndio naweza ongea na wewe sijui uki. Fuck off. Unafikirianga wewe ndio big hapa my friend. Sikiza, mi nikiongea unanyamaza si?
Weka special. Bye. Durus.
Hata pia mi dudus. Dudus right back.
Oh my God.
Dude, listen, bro.
Steve Burudi.
Bro, listen. Eh? When I'm talking, you don't need to doodle. Doodle happens in art class, okay? Mimi na expect mkifungua microphone ni udaku. Na mwachane, mimi nimekwambia wachaneni na art, mwachaneni na.
Lakini unajua huyo dem ndiye ametuharibia udaku. Steve alikuwa ako sawa sana. Huyo dem ndiye ametuharibia udaku.
Imagine tuko kwa mtaratara kamdem fulani kanatokea huko fe point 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 point.
Hata Steve alikuwa ako sawa. Huyu dem ndiye amemwambia mute, akirudi ashaanza sijui kufanya nini, kama amesahau Steve atafungua live yake na ataongea.
Imagine. Na wacha nikwambie Kuni, that's the reason nilipanda mazuri, dem amenishukishia mbaya.
Huyo dem ndiye ameshukisha, hata sio Steve Nice ati yako nini.
Huyu dem amenishukishia mbaya.
Yeye ndiye ameleta side show.
Steve Nice ni collateral damage. Unajua utaenda kwa collateral damage everywhere. Our Kikuyu grandma has been a collateral damage.
Aki mwacheni, unajua hiyo ni wa R na L, ni wa kwetu.
Ye manzi hata hakuwa kwa firing squad. Lakini marisasi zimempata.
Huyu dem ndiye amekatia chai.
Imagine, alafu udem ni nani? Alafu unajua ile kitu inachekesha, udem anafikiria tutamjua. Udem anafikiria tutamjua.
Ah, huyu ni mtu anajulikana hiyo nini, hiyo mtaa, si anaonekananga kwa live.
Tutamchanua hivi na kichana ya mbao, my friend. Alafu atakuja hivi I blame a totally different person. Huyu alikuwa
Steve alikuwa na flow poa sana.
Eh, si tuko na tuna expect chai, lakini wacha nikwambie, mi nikiona Steve na expect chai, I will excuse the accent. Saa zingine I try to understand, but at the end of the
Lakini unajua you bruised his ego by calling him sijui ameswallow grandma and Kikuyu grandma.
mi sikusema, kwani is that my saying? We si unajua hiyo ni saying ya nani? Si nilikuwekea quotes hapo.
Eh, najua lakini sasa unajua you kept on repeating it.
That is not my saying.
He didn't, I think he didn't feel nice.
Ah, si pole basi.
Alafu ukamuita gossip guy.
Sasa mnataka nifanye nini?
Okay, gossip guy si mbaya vile.
Si ni version ya Gossip Girl, kwani si it was a well known TV.
Unajua Steve anakuanga msensitive sana to be honest.
Kwani hata iko nje?
Steve anakuanga msensitive.
Really?
Hata alikuwa ameambiwa hapa kwa comment section he has a small heart.
Okay, basi nimekubali mimi ni mtu bloody fucking. Nafaa kusema sorry ama nilenge?
Hapana, why should you say sorry bana? No, this is TikTok.
Exactly. Why the fuck should I? Thank you.
It happened, it happened.
Lakini you've made me atatupea.
Unajua atatupea tu chai.
Huyo it doesn't matter how you run him down. Atakaa mtu. He'll get around. Ule huyo mdema akitoka na mimi niko sure mdema. Umesikia venye na sauti nzito mazee, huyo ni rika yangu.
Cause mi najua, you know one thing I know, wata retaliate kenye Biggie alifungulia live because that was the discussion we started off. Because Biggie has dragged Joy again on a conversation, sijui ati alipigiwa simu na Steve Nice amesema, I'm just giving you guys a recap.
Ah, atafahamu. No shit.
Steve Nice amesema the person who reported hajatoka Seattle.
Kaende kaende.
So I know they will open a live and talk about it. I don't think even they knew Biggie alikuwa amefungua live.
We, no shit. Biggie amefungua live tena.
Eh, zile cry party zake, si ndio tumeanza conversation hapo, ndio akaanza kupeana story.
Unajua nani alisemanga, dada alisemanga alikuwa na cyst. Enyewe nimeanza kuamini ni cyst.
No, mi naona ni kama Biggie anafia tu ama anakuwa na memory nini, faces za ku lose memory.
Afya yetu tu tumtumie kama example. Juu saa tutadu. Tutadu what? Tuta ride boda boda, tuta ride boda boda kama Khadija.
Yeah, so hiyo ndio DNA.
You know? What are we gonna do, to be honest? Wewe kwani huu una shida zako ushughulike na za wengine. We, ile lenye ya DNA inakuangaje?
Nini ya DNA?
Okay, aki mimi kwa mtu bloody fucking. Ile kuna ile ngoma DNA wanasemanga mi nina shida zangu nishughulike na zako kwa nini?
Banjuka, ile banjuka banjuka sijui banjuka.
Ba, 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 ba. Ah, fuck. Anet, I'm in my own world. Okay, shit.
Kwani umekutwa?
Kuita hizi jina za ujinga mazee. Mi sijazoea kukuita jina za ujinga alafu ndaka hivi nianze kusema hey, nani anaendeleaje? Alafu
Ati he calls me shosh. Was that goja? He calls me shosh. Wait, I saw my comment.
hata sioni hizi vitu anaandika.
He calls me shosh, never been a mad, never been a mad.
Niandikia.
So wait, wait, wait. He calls me shosh, never been mad. So when I said his accent was due to mother tongue influence, was that hate? No, it wasn't. Ni huyo demu wako na yeye alikuwa anamchocha. But unajua Steve, mi namuonanga akiwa sensitive sana.
Na wacha nikwambie, let me tell you one thing. Every time nimepanda and Steve is there, he's with a shorty and that shorty talks absolute garbage. Unajua wale mademu wanaonaga mi ndio nimefika swiri, wengine tulifika tukapak na tukatoka nje ya gari. So, and shit. Kunis. I would say, let me tell you, we're here for the fun of it, right? Unaenjoiwa, you wear your big girl panties.
Thank you, Soft Spot.
Unaenjoiwa, you wear your big girl panties and you move on. Mazee. Hii mambo ya you whinging, whinging, whinging like a fucking bitch, man. Nobody has time for that. Alafu, si tunajua Steve ni msee wa udaku. That's all we expect. Asianze kutuongelesha logic. By the way, akiongeanga logic mu jam. Nashinda unafanya nini na logic? Sweetie, to the gutters, to the gutters, unajua to the left, to the left, lakini kwa to the left yake ni ya kwa nguruwe. That's what we expect. Mazi aki kwa amenishukishia mbaya. Alafu anakujanga na mashauri wengine hapa mazee. Kama huyu wake wa leo. So huu mdema anasema nini? To be honest, huu mdema anasema nini? Anyway, mi wacha niache kuongea hata nita drop hata tulete udaku though. Huyu dem amemderail but hey, Stevie baby, Stevie Wonder. Oh my God. Hey Stevie, draw closer. We're waiting on you. Maze tujengee siku Steve. Mi hata sinaga ubaya na wewe, ni mse wa nguvu sana mazee, kwa pilot si kazi rahisi. Kukua pilot si kazi rahisi. And I respect your hustle. Dude, mazika mtupe chai. Mi hata sitaongea tena. In fact, hata mni drop. Wacha hata kumute, drop me. Drop me. Kama nilivyofanya Steve amwage chai. Drop me, I accept. Ama nikutumie lion, I don't know. But yeah, drop me. Ningekutumia lion lakini mi nakwaga nimesota 24/7 365.
Ala, kwani unatuma leo na umesota?
Asi unajua mi nakwanga nimesota, sweetie.
We, niko na birthday May 5th, usisahau.
Nimeona unafikiri Lilo hajatokea kwa sura every day, all day, every damn fucking day.
Hey, bas, Lilo ni mtu wangu kufa kupona. Ba, najua huko napitanga nakuta.
Lilo ametubanjukia mpaka tumechoka.
Mpaka saa zingine nikiscroll hivi nashinda hii live ya Lilo au hii live ya Kunis maze.
Itabidi mchoke, itabidi mchoke kwanza. Hata ati akifungua live na Monster wote wanawabandikianga hapo, unasema nini?
Oh my God. Yaani muka hivi mpaka naambia Dalilo, mi hata siwezi kukufind unless ana zoom. Kwa tu sura yako iko hapo inatuambia May 5th, May 5th. Okay, sawa tumekubali. I'll show up. Sweetie, I'll show up.
Haya, pilot, host, pigia pilot.
But unajua mi sikuangi na jina or anything.
Ah, ni sawa, wewe usijali, just come through, usimaindi.
I ambia pilot, I'm very sorry. I will not. Mimi na bad manners. I was brought up horribly. So I'm very sorry.
It's okay.
I'm very sorry. Forgiven. Oye, akiwacha lakini akam.
It's okay baby.
Unajua kuna udaku ingine alikuwa ameanza.
Nimekuletea keki njogu.
Ah.
Hey, what with the moro name?
Dot dot.
Baby girl.
Umekuja kuchoma? Unajua wanasemanga mi ndio wanga nachoma huku, lakini leo umekuja choma.
Wapi Moro?
How you doing?
Tumeniambia umeleta Moro. Where's Moro?
How you doing, baby girl?
Kwanza Kate, umeona venye nimesomea Steve comment yako amekuokota hapo.
Wewe na wewe ni mjinga. Unapendanga kuchoma sasa, hata kama alikuwa anataka kuniunblock hata hawezi akanitoa block.
Nilikuwa natafuta violence.
Moro ni pale na.
Unajua kuna hii wakati alikuwa na hizi
Moro, mbona msisikii Moro? Moro anaongea.
Yes, I'm talking, baby girl. Unajua kuna hii wakati alikuanga na nini na nini content.
Wacha niingie WhatsApp ni kama. Juu ni kama it's like my S25 is malfunctioning.
Hebu mwambie aingie nini WhatsApp na arudi sijui.
Yeah.
Do you know niliendanga huko wakati ule alikuanga, unajua anakuanga hyper, mi sijui nini mbaya. Lakini sasa unajua hata nimeblock, anakuanga ni kama sijui ni nini mbaya na yeye.
Eh,
Tu vitu tudogo hivi anakuanga na karoho kadogo kama kaka.
ndio hao wamerudi.
Oh my God. Oh God, why basa. Wewe Steve, hebu nitoe DDB sikumaanisha. Wewe ulikuanga kwa content wewe ukasema ati sijui mnaoana na nani, anaitwa nani? Anaitwa nani? Cindy, Cindy baby. Ukauliza mnataka nijiite nani? Nikasema si ujiite nani, Cindy wa mia mia. Ukasema wewe wacha kutukana Cindy.
No, itabidi nidunde ndio nikam.
I look at you.
Itabidi nidunde.
Kitu kidogo kitu kidogo kama hiyo
Kunis, wacheni nidunde nikam.
Eh, ni sawa sawa sawa.
unanipatia block, look at you. Hmm? Ona hapa mpaka tunafinywa mpaka na accent wewe. Si useme mimi ni mimi watu tuko pamoja wewe, tunaendesha ndege pia mimi niko hapa na utoa watoto makamasi nafanya. Si tuko pamoja. Wewe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.